Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi bora cha wiki mzunguko wa 9 kunako ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League, ambapo kikosi hiki tunakwenda kuangalia michezo miwili, yani wachezaji ambao wamefanya vizuri ndani ya kikosi cha Simba na ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club katika michezo yao ambao wameweza kucheza katika wiki hii, ambapo tunaishuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kucheza mchezo dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao umechezwa Mkwakwani Tanga, na Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambao limeweza kufungwa na Clement Mzize. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club, wao walikuwa jijini Dar es Salaam wakaweza kucheza mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League, ambapo mchezo huu Simba Sports Club wameweza kucheza dhidi ya Namungo. Kwa hiyo tunashuhudia vilabu hivi viwili, kwa upande mwingine wachezaji wapo ambao wameweza kufanya vizuri katika michezo hii miwili ya mzunguko wa 9 ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League. Kabla kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba, mshabiki wa Yanga, unaipenda klabu yako, hebu bonyeza like katika video yetu, alafu shuka hapo eneo la comment ukacomment wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu gani. Sasa tukienda kuanzia kikosi bora cha wiki, mchezaji ambaye amechaguliwa kuwa golikipa bora basi ni Aboutwalib Mshery, ambapo wote tunafahamu Aboutwalib Mshery ni golikipa ambaye alipata dhamana ya kudaka katika mchezo wa Yanga dhidi ya Wanamangushi, na golikipa huyu tunaona Aboutwalib Mshery hakuweza kuruhusu goli na ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 6.9 kati ya 10. Fullback namba 2 amechaguliwa fullback wa kikosi cha Young Africans Yao Attohoula, ambapo tunamshuhudia mchezaji huyu alikuwa hodari sana wa kuanzisha mashambulizi na kuzuia. Yao Attohoula ni fullback ambaye ameingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 6.8 kati ya 10. Fullback namba 3 amechaguliwa mchezaji wa Young Africans Nickson Kibabage. Wote tunafahamu shughuli ya Nickson Kibabage, ambapo mchezaji huyu ameweza kuingia katika kikosi bora akiwa na wastani wa 6.9. Center back namba 4 amechaguliwa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Henock Inonga Baka Varane, ambaye alikuwa hodari sana wa kuzuia wakati timu yake ilipokuwa ikishambuliwa, na Inonga ameingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 6.9 kati ya 10. Na center back namba 5 ni mchezaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club Bakari Nondo Mwamnyeto, ambaye alikuwa supabu sana katika kuzuia, na Bakari Mwamnyeto ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na average ya 6.8 kati ya 10. Na kiungo namba 6 amechaguliwa Mudathir Yahya, basi mchezaji wa kikosi cha Yanga ambaye alikuwa hodari sana wa kuzuia na kuanzisha mashambulizi. Kiungo huyu ameingia kwa wastani wa 7 kamili. Lakini kiungo namba 7 ama winga namba 7 amechaguliwa mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Jesus Ducapel Moloko, ambaye alitengeneza nafasi ya goli la Yanga kwa mchezaji Clement Mzize, na mchezaji huyu ameingiza kuingia kwa wastani wa 7.1. Na kiungo namba 8 ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Mzamiru Yasin Selemba, ambaye alikuwa supabu sana katika kukaba. Tunamshuhudia mchezaji huyu alikuwa solid sana, na Mzamiru Yasin ameingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 7.0 kati ya 10. Na mshambuliaji namba 9 ni Clement Mzize, ambapo mchezaji huyu ndiye aliyefungia Yanga bao la ushindi, na Clement Mzize ameingia kwa wastani wa 7.3 katika kikosi bora cha wiki. Lakini kwa upande wa namba 10 ameweza kuchaguliwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Jean Othos Baleke, ambapo Baleke tunafahamu aliweza kuscore goli ambalo liliweza kuisawazishia klabu ya soka ya Simba mbele ya Namungo. Lakini winga namba 11 amechaguliwa Moses Phiri Jenerali, ambaye Phiri yeye ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.2 kati ya 10, huku Baleke akiingia kwa wastani wa 7.3 kati ya 10. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi bora cha wiki, klabu ya soka ya Simba ikiingiza mastaa na klabu ya soka ya Yanga wakiweza kuingiza mastaa. Nenda neno la comment kwa kikosi hiki, nini maoni, nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.